Mpenzi subscriber, natumai mahali popote ulipo uko mzima, uko fresh. Asante sana kwa kutegea channel hii ya Jeshi la Mtu Mmoja. Hii ni msururu ya matokeo kwa mukhtasar. Leo nataka niwapatie tu juujuu, manake mimi nina shughuli na shughuli naenda kufanya ambayo kwamba ni muhimu. Sitaweza kupatiana video ndefu, ni fupi tu juu juu, mtaniwia radhi. Mpenzi subscriber, kwanza nataka nianze na majirani wetu Tanzania. Wamekuwa na uchaguzi wao na matokeo ndio bado yanangojea, lakini mwangalia hali vile ilivyo kule. Watu raia wa Tanzania wameghadhabika kwa mambo ambayo kwamba yanaendelea katika nchi yao. Mama Samia Suluhu, inabidi waangalie wananchi wako, watu wako wanatakaje, na usikie matakwa yao. Uheshimu haki yao. Wale ambao kwamba wameshikwa waachiliwe, alafu msikizane, muendeleze nchi yenu. Mna haki kama Watanzania kufanya maandamano, mna haki kulalamika, na mama pia naye ni wajibu wake atoe mwongozo ambao kwamba si ya kukandamiza raia wake. Kuna baadhi ya watu ama nchi fulani fulani ambao kwamba wangependa kuona Tanzania ikiharibika, sababu Tanzania ni nchi ambayo kwamba imeendelea, watu wake ni wa heshima na watu wake ni wa bidii. Watanzania ni watu wa bidii. Tanzania, nikisema Tanzania ni Tanzania na Zanzibar, dini zote na makabila zote, watu wa tabaka mbalimbali. Tanzania imejulikana kwa usalama na amani, lakini huwezi kuweka amani kama hakuna haki. Haki ndiyo inakuja kwanza, alafu amani inakuja baadaye. Kwa hivyo ningependa kutoa tu shauri yangu kwa mama. Mimi sitaki kumkemea, manake ukijua umetoka kwa tumbo ya mama, awe si mama yako mzazi, lazima heshima iwepo. Mama anaweza kuwa mbaya, mama anaweza kuwa hivi na vile, lakini pia mama lazima ajue watoto wake wako vipi, hisia yao ni namna gani, wao wako namna gani, asiwe dikteta. Kwa hivyo mama ataweza naomba mama awasikie Watanzania wanasemaje, raia wake wanasemaje, ili waanze ile mikakati ya kuleta watu pamoja, nchi pamoja, haki na amani na umoja idumu Tanzania. Mimi mambo ya Tanzania sitaongea sana, maanake mimi bado nafanya ile utafiti, nataka nijue katiba ya Tanzania, Tanzania bara na Zanzibar, Tanganyika na mambo ya hivi. Nataka nijue inasemaje kuhusiana na masala ya uongozi na masala ya haki za kibinadamu. I just want to go do a research about that and then I will comment. Nita comment ama nitajaribu kuzungumzia. Nikitoka hapo, mpenzi subscriber, ulimwengu inashangaa kwa maafa ambayo kwamba inatoka kule Sudan. Haya maafa yalikuwa yakiendelea kwa muda sasa miaka mitatu. Muda wa miaka mitatu vikundi viwili vinapigana, vikundi ambao kwamba ni na yule kiongozi wa rais, yule rais aliyeka na naibu wake. Naibu wake ametoka katika eneo ya Darfur, na rais anatoka sehemu ya Khartoum. Ushaona? Sasa kuna ile vuta nikivute, vuta nikuvute. Yule wa Darfur ana kikundi chake inaitwa Rapid RSF, Rapid Special Forces, ambao kwamba wanatuhumiwa zaidi kwa mauaji. Hata tumeona Kwa internet na platform mbalimbali wa wanajeshi wa RSF wakipiga watu, wakiua watu, wakiua kina mama, na dunia imemtuhumu muungano ya nchi za milki ya Kiarabu UAE, United Arab Emirates, kwa kuwaunga na kuwapa silaha hao waasi wa RSF. Mimi sijui ni maslahi gani milki za Kiarabu inahitaji kutokana kwa kuwaunga hawa mikono. Ile mimi najua kuna mafuta, kuna mafuta mingi, wako na mafuta, rasilimali ya mafuta kwa ardhi nyingi, wako na gasi, wako na dhahabu na madini mbalimbali upande. Nafikiri hiyo ndiyo inachangia. Na ukiona mahali milki ya Kiarabu iko, ujue kuna Marekani iko ndani yake, Waisraeli vile vile wako ndani yake, Muungano wa Ulaya wako ndani yake, yeah? Hata Rais William Ruto wa Kenya pia naye yuko ndani yake, kwa sababu nasikia Ruto anatumiwa na milki za Kiarabu kupitisha silaha iende kwa hawa waasi. Kuna wakati fulani William Ruto alikuwa anakashifiwa sana na viongozi wa serikali wa kijeshi kule Khartoum ya kwamba William Ruto anahusika moja kwa moja kumkaribisha hiyo kiongozi wa Asia na kutengeza serikali mbadala sambamba na serikali. Kwa hivyo Sudani ina serikali mbili. Sasa kwa hivyo William Ruto amehusika pakubwa. Haya maneno yote mimi nitafanya uchunguzi kabisa, hata nimeshazungumzia kule mbele, ukiangalia clip utakuta nimezungumzia sana masala hiyo ya Sudan. Sasa Sudan imekuwa sasa ni mahala ambapo wananchi hawana haki, ni mauaji, maafa. Kwa kizungu tunasema genocide, genocide. Kwa hivyo dunia inafaa iangalie, tuanze kufanya campaign kama vile tukifanya campaign kule Gaza. Nikitoka hapo, mpenzi subscribe, wacha mimi nizungumzie masala ya Urusi. Urusi imezindua zana ya kivita, silaha hatari sana aina ya drone ya bahari. Unaona drone ya bahari, yani hiyo drone inatembea, inarushwa na submarine. Hiyo kombora, hiyo drone, hiyo drone haijawahi kuonekana duniani. Hiyo drone inaenda chini ya maji, ndani ya maji kule. Na hiyo ni drone inabeba zana ya bomu ya nuclear. Umepata hiyo imebeba bomu ya nuclear. Kwa hivyo walifanya majaribio na inaenda kwa kasi zaidi. Hakuna nchi nyingine duniani ina kama hiyo. Kumbuka hiyo inakuja baada ya Urusi kuzindua kombora ambaye ya kubeba nuclear ambayo kwamba inaenda kwa kasi zaidi na inaenda hivi, haiendi mraba hivi, inaenda hivi na inaenda kwa kasi na inatembea chini kwa chini, yeah? Na inaenda kwa kasi na inazunguka dunia mzima. Ina uwezo wa kuzunguka dunia na kuchapa na kupiga sehemu mbalimbali. Kwa hivyo kwa muda wa wiki hii moja Urusi imezindua silaha mbili. Moja ni kombora ambayo inaenda kwa juu kwa juu, juu kwa juu, lakini si juu sana, hapo chini.
Juu inaweza kushikwa na rada, lakini hapa chini na ni hatari sana. Inaitwa invisible. Inaitwa invisible ile silaha. Alafu nyingine ni drone. Hii nyingine ni drone ambayo ina ya chini kwa chini ya bahari kule, na ni hatari sana, hatari sana. Wacha tuangalie itakuwaje, alafu nitakuja kuambia kuhusiana na habari hii yote. Mpenzi subscribe, wacha mimi niende niwache. Nina shida ya jino, ndio unaona nimewambia naenda kushughulikia. Jino imenisumbua. Leo sitaki nini kwa kinaisha. Nataka niwawache hapa mjue kuna masala ya Tanzania, au ni mandugu zetu, madada zetu, wana mambo yao. Mambo yao ni mambo yetu, mambo yetu ni mambo yao. Kwa hivyo Wakenya wasiondoke kule, anza kufanya fujo kule, kwenda kuingilia nchi fulani na kuanza. Unajua Kenya tuna tabia nyingine mbovu sana. Wakati kama huu ndo kuna wakora wa kupora mali, badala ya kupigania haki wengine wanaenda kufanya nini? Kupora. Ushaona? Na wacha tuangalie Watanzania vile wanavyopigania haki yao. Na Mama Samia Suluhu, tafadhali uangalie haya maneno, usiwe dikteta. Usikuwe dikteta mama. Kuheshimu sitaki ni kutusi, we ni mama yetu. We ni mama yetu. Wengine ndio unaona wanawatusi, lakini mimi mama ni mama. Lakini mama anafaa awe na huruma, asiwe dikteta. Asiue watu, asishike watu kiholela, asikize watu wanasemaje, raia wake wanasemaje. Hiyo ndio usia wangu. Tanzania ni nzuri sana sana sana. Kuna watu wengine wanataka waone Tanzania inateketea, Alafu wacheke. Kisha baadaye kwa mitandao utasikia Wakenya wanatusiana na Watanzania, Watanzania wanatukanana na Wakenya. Sasa hizi Wakenya wanawasupport. Choma, chomeni, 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 pigeni, pigeni. Hiyo ni haki yenu. Mchome, msichome, fanya nini, haki. Mkitaka kumuondoa mama huyo, mna haki ya kumuondoa. Lakini watu wengine wasimtusi mpaka wamtusi ile nini yake, siri yake ya ndani ya nyumba. Kwa hivyo mama ni mama. Huwezi kumtusi mpaka uchi wake. Hiyo si mila na desturi ya Afrika. Unaweza kumwambia wewe serikali yako ni ya udhalimu, serikali yako ni ya ukora, ya wizi, lakini kuja kuingilia mwili wake ati anafanya nini? Kama nimeona kuna TikTok binti moja anamtusi mpaka sijui amelala na nani, amefanya nani. Hiyo dada yangu, hiyo ni mbaya sana. So tuheshimu mama hata kama mama ni mbaya, na tumuelezee kwa pole, atarekebika, atajirekebisha. Haya, mimi ndio huyo. Asanteni sana. Tukutane kesho, kesho. Mimi na shida ya jino inanisumbua. Wacha niende nikaangalie. Haya.